Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Na mtazamaji, mimi ni Abel Said Lowassa na hapa tupo kwa Manka tena kwa siku ya leo. Kama unamkumbuka Manka ni miongoni mwa watu ambao wamepata madhara sana kutokana na masuala ya mafuriko, na hapa tuliposimama ni eneo la nyumba yake, na kama unavyoona nyumba yake ndio hii hapa. Mafuriko yameweza kupita hapa na kusababisha madhara makubwa sana. Anasema kwamba anamshukuru Mungu kwa sababu mafuriko yalipotokea basi walipona. Naam, Manka pia anaendelea kuomba wadau mbalimbali kuweza kumsaidia, kumsapoti. Manka hataki tena kuishi hapa kwa sababu ya hali halisi unayoona hata we mwenyewe. Anahitaji msaada wako mtazamaji, ili basi aweze kuhama katika eneo hili, na pia ameomba serikali na wadau mbalimbali kuweza kumchangia chochote kitu ili basi aweze kutoka katika eneo hili. Manka yupo tayari, amesema kwamba serikali ikinipeleka mahala popote yeye yuko tayari, kwa hiyo anaomba msaada moja kwa moja ili basi aweze kutoka katika eneo hili. Naam, tutaenda kumsikiza Manka pia ombi lake kwa serikali, lakini pia kwa wadau mbalimbali hasa kuhusiana na majanga haya basi ambayo ameweza kumpata yeye na familia yake. Manka ni mfanyabiashara mdogo mdogo na nguvu zake zote kuanzia ujana wake imeishia hapa. Anasema kwamba kwa umri alionao kwa sasa ni ngumu kuweza kufanya chochote kwa ajili ya maisha yake, kwa na kuomba wewe mdau uweze kumsaidia ili basi aweze kuendelea kupata furaha ya maisha.
Mimi naitwa Manka Elfas Mwasha. Hapa ilikuwa tarehe ndo nimesahau, lakini imeshaisha wiki 2. Ilikuwa siku ya Jumamosi usiku kwenye saa 8. Ilipita mvua, mafuriko yakaja kidogo, yana miti na magogo yakawa na ninavyosikia inapiga tu kelele papa papa kidogo, nikaona imebomoa jiko na vyombo vyote vikaondoka. Baadaye mvua ilikuja ikapungua. Jumapili yake sasa usiku tena ndio ikaja sasa kubwa ya kutisha, ambana ilikuja pia ikiwa imebeba matakataka ya aina mbalimbali, ndio ikaanza kugonga hapa, ikapiga maukuta huku, ikachukua ukuta wote. Kidogo tukaona na nyumba inaenda, wakati tunajaribu kutoa vitu ndani, tukitoa upande huu, tukija upande huu tunakuta imeenda, ndio ikabomoka moja kwa moja. Nikaanza kupiga kelele, majirani wakaamka, wakanisaidia kuhamisha vitu tulivyoweza kuhamisha manguo, lakini vyombo vingine vyote vya jikoni, vya kupikia, vitanda viliondoka na maji, hatukuweza kuviokoa. Hapa kwa kweli nilikuja nilipanunua. Nilinunua hapa, palikuwa niliona ni pazuri, hamna mafuriko, na nimeishi miaka 14 hapa. Nimezalia watoto wangu wote hapa watatu. Sijawahi kuona madhara kama niliyoyaona hapa. Mimi nilikuja Arusha ilikuwa sijui 94, 2000 sijui 93.
2003.
Nikaja hapa nikaona nauza vinyanya vyangu tu hapo sokoni. Kidogo Mungu akanijalia ndo nikapata hela, nikaja nikanunua hapa. Nikaona pajenga pole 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 pole. Ndio nikaja kuhamia hapa, nikaja nikahamia hapa, maana mimi ni Mchaga, nimetokea Moshi. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, biashara ndio hiyo hiyo ya kununua nyanya sanduku moja na kaa nalo sokoni nauza. Napata hiyo hela kidogo na bana, na kingine nasomesha watoto kidogo, na mkopo pia nachukua kwenye vikundi vya wamama. Vikaniwezesha pia kuendeleza hivyo. Mpaka hapa nilipo ni kwa ajili ya hiyo nyanya ndio imenisaidia nikakusanya nikapata na hii nyumba. Kwa kweli hapa nilipo sasa hivi sina pa kwenda, sina pa kuanzia, maana hata kazi yenyewe sasa hivi sio nzuri, umri wenyewe ndio umeenda. Sina pa kwenda kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba hata serikali iweze kutu kunisaidia, kwa sababu sina msaada wowote hapa nilipo. Kwa kweli mimi hapa nilipo sina pa kwenda na sina cha kufanya. Nilikuwa naomba msaada hata serikali iweze kunisaidia, na nilikuwa naomba pia hata Mama Samia mwanamke mwenzangu aniangalie, maana sina pa kwenda na watoto na sina uwezo wa kitu chochote tena cha kuweza kufanya niweze kupata pa kwenda. Nilikuwa naomba serikali iniangalie, inipe hata msaada au inisaidie au wanipeleke popote wanapoona roho zao zinawagusa kwa kunipeleka, lakini hapa nilipo sina pa kwenda. Nimelala kwa majirani na watoto mpaka leo, kuanzia siku nyumba iliyobomoka mpaka saa hii.
Basi situmii wala sisubutu kuingia kwa sababu inatetemeka ukiwa huko ndani.
Naitwa Ifata John, ni mkazi wa kijiji cha Olevolos, kitongoji cha Maendeleo. Ni jirani kabisa na watu waliopatwa na matatizo ya mafuriko. Ingawa kijiji kizima kimepata matatizo, nimepata nafasi leo ya kutembelea kitongoji changu na kuwapa mkono wa pole na msaada ambao utawawezesha kujikimu kwa kipindi hiki kigumu. Na waasa wadau wenzangu wajitolee na wao kuja kuwachangia. Pia na marafiki najua wataniona, najua wataniuliza, nawakaribisha. Nitawaleta hapa manake ni nyumbani. Pia nikitoka hapa naenda kuwatembelea pia wengine. Ombi langu kwa serikali ni kwamba waangalie hasa kwa huyu mama ambapo nimeona hili janga ni kubwa, hawezi kurekebisha chochote hapa. Hapa alipo hapafai tena, anatakiwa ahame hapa. Kwa hiyo serikali ifanye mpango kumtafutia mahali pengine au msaada wote ule ili aondoke hapa kabisa.
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Siongelova, ni mwenyekiti wa kijiji cha Olevolos, kata ya Kimnyak, wilaya ya Arusha DC.
Hapa ni hatari kwa maisha yake na familia yake. Mpaka sasa hivi ametuambia akae ndani ya hii nyumba, anaogopa nyumba inatetemeka.
Kwa mvua zinazoendelea kunyesha, kuna wananchi wameathirika kwa mafuriko, hasa mama mmoja anaitwa Manka, anaishi kitongoji cha Maendeleo.
Tumeona imechimbika kwa chini, saa yote inaenda mvua ikinyesha tena inaanguka yote.
Nyumba yake imechukuliwa na mafuriko. Kwa sasa hana sehemu anakoishi, na tumekwenda kwake, tumemuondoa pale alipokuwa anaishi, tukamtafutia hifadhi ili angalau tuwatafutie wadau mbalimbali waweze kumsaidia angalau aweze kupata sehemu ya kuishi hata kwa kupanga. Na pia nimshukuru ndugu yangu Efata John Zakaria ambaye leo hii amekuja kumpa mkono wa pole na kumpa chochote ili angalau aweze kupata hata fedha ya kulipa kodi ya nyumba kwa hizi siku mbili tatu, wakati anaendelea kutafuta maisha mengine.
Unazungumziaje kuhusiana na huyo mama? Pengine nyie kama uongozi mmechukua hatua gani kwa ajili ya kumhamisha pale, kwa sababu pale ni eneo hatari na kwenye nyumba yake mpaka sasa hivi haishi?
Kwa sasa mama huyo haishi kwenye nyumba hiyo, kama nilivyotangulia kusema awali kwamba tumeshamtafutia hifadhi. Kwa hivyo tumeongea naye, na kama wananchi wa kitongoji cha Maendeleo kuna mchango anaendelea nao, kila mmoja anajigusa. Mimi ombi langu kwa serikali na wadau mbalimbali, tuendelee kujitokeza kumsaidia huyo mama, na sio mama peke yake tu, kuna wengi wameathirika na mafuriko, lakini aliyeathirika zaidi ni huyo mama. Lakini pia niombe kwa serikali kwamba kwa hawa watu wanaishi korongoni, tungeomba basi hata angalau wangepata viwanja vya kuishi ili tuwahamishe, kwa sababu kwa sasa maeneo hayo hayafai kuishi. Kuna zaidi ya nyumba 15 ndani ya kijiji cha Olevolos ambayo iko kando kando mwa korongo. Kwa hivyo ningeomba serikali, wale watu ambao wako kando kando mwa korongo wangehamishwa, wapewe viwanja vingine ili maisha yao yawe ya usalama zaidi. Pia nimshukuru Efata John Zakayo, pia amefika kwenye ile familia ambaye mwanafamilia yule alichukuliwa na mafuriko ambaye ni Lushio Lomayani, na akamshika yule mama mkono kwa chochote. Mimi niombe tu serikali kwamba kwa kitongoji kile cha Juhudi, ukitaka kwenda kitongoji hicho kwa gari hauwezi kufika kwa sababu miundombinu haipo. Kwa hiyo niombe kwamba angalau tupate kivuko kimoja ya pale Miagi, daraja la kuvuka kule wakati wa mvua na wakati hata ambayo sio wa mvua, ili wananchi basi waweze kufanya shughuli za maendeleo kwenye kitongoji kile. Kwa msaada yule mama Manka ambaye mafuriko imekumba nyumba yake, unaweza ukafanya mawasiliano kupitia namba zangu za simu 0764 51 41 23. Ukipiga hizo namba utanipata na nitakuelekeza kwa huyo mhanga ambaye nyumba yake imekumbwa na mafuriko, na msaada huo basi itakuwa imemfikia.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.